Katika hatua kali ya kijeshi, kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Iran IRGC kilifanya shambulio la makombora kikilenga kambi tatu za kijeshi katika eneo la Tel Aviv nchini Israel na kutambulisha matumizi ya kwanza kabisa ya makombora yao mapya ya Fatah Hypersonic Ballistic, kulingana na vyombo vya habari vya serikali ya Iran. Shambulio hilo liliambatana na mashambulizi makubwa ya mtandaoni. Jeshi la Israel lilithibitisha kuwa takriban makombora 180 yalirushwa na likadai kuwa idadi kubwa yalizuiliwa. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian ametetea shambulio hilo akisema lilifanywa kwa ajili ya kulinda maslahi na raia wa Iran. Operesheni hii ni sehemu tu ya nguvu zetu, Pezeshkian alionya kwenye mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, akiongeza kuwa Iran sio yenye uchokozi, lakini itasimama imara dhidi ya vitisho. Alimwonya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kutofanya mgogoro na Iran. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alisisitiza ujumbe huo akitoa onyo kwa Kiebrania kupitia mitandao ya kijamii kuwa hatua zijazo dhidi ya Israel zitakuwa kali zaidi na zenye maumivu. Alisema kuwa mwili uliokufa na unaooza wa utawala wa Kizayuni utaendelea kupokea pigo. Shambulio hilo la makombora linafuatia operesheni ya ardhini ya Israel huko Lebanon iliyowalenga Hezbollah, kundi la wanamgambo linaloungwa mkono na Iran. Shambulio la anga la Israel Ijumaa iliyopita lilimuua kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah na kuzua hofu ya kuongezeka kwa mgogoro wa kikanda. Kwa upande wake, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amejitokeza na kulaumu utawala wa Biden kwa hali ya Mashariki ya Kati. Trump alidai kuwa Iran ilikuwa chini ya udhibiti wakati wa uongozi wake na alisisitiza bila ushahidi kwamba shambulio la Hamas dhidi ya Israel la Oktoba 7 lisingetokea ikiwa yeye angekuwa ofisini. Katika kujibu mashambulizi hayo ya makombora, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alilaani shambulio hilo na kusema kuwa halikubaliki kabisa na akatoa wito kwa ulimwengu mzima kulaani. Blinken alisisitiza kuwa Israel ilijilinda kwa mafanikio, akibainisha kuwa makombora 200 yalirushwa, idadi kubwa zaidi ya ile iliyoripotiwa hapo awali ya 180. Shambulio hilo la makombora limezidisha hofu ya vita vya kikanda, kwani vitendo vya Iran vimeonekana kama kisasi kwa mashambulizi ya hivi karibuni ya anga ya Israel ambayo yaliwaua Nasrallah, kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh na kamanda mkuu wa IRGC Abbas Nilforoushan. Hamas ilipongeza hatua za Iran kama ujumbe thabiti dhidi ya serikali ya Israel, ikisema kuwa ni hatua ya kuzuia ugaidi wa taifa la Kizayuni. Wakati huo huo, rais wa Marekani Joe Biden na makamu wake Kamala Harris wamekuwa wakifuatilia hali hiyo kwa ukaribu kutoka chumba cha hali ya dharura cha ikulu ya Marekani. Biden ameelekeza msaada wa kijeshi kwa Israel na kuruhusu kushushwa kwa makombora yanayokuja. Habari hizi za mashambulio ya Iran nchini Israel imepokelewa kwa furaha kubwa katika maeneo mbalimbali Mashariki ya Kati. Kule Iraq, Iran, Gaza na maeneo mbalimbali, watu wameingia mtaani wakifurahia, wakishangilia kwa kitendo hiki, wakichukulia kama hatua muhimu kabisa dhidi ya Israel ambayo imekuwa ikizishambulia hizi nchi na maeneo mbalimbali kwa miezi kadhaa sasa.
يا الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. الله أكبر، الله أكبر، والعزة لله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، والعزة لله. الله أكبر، الله أكبر.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.